Sasa wito wetu kwa wananchi kama serikali, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, pamoja na kupungua kwa ugonjwa wa corona kwa sasa hivi, bado tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari za kinga. Bado tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari za kinga ili hatimaye tuweze kutokomeza kabisa, au pale ambapo bado tuweze kuishi na huu ugonjwa bila madhara makubwa. Serikali pia inaelekeza kuhakikisha mwamko tulionao sasa hivi wananchi juu ya mbinu hizi ambazo nimezitaja za kujikinga na corona tusiziache, kwa sababu tukiendelea nazo zitatusaidia pia kujikinga na magonjwa mengine. Nitatoa mfano: usafi na unawaji wa mikono. Tumejitahidi sana wananchi katika kunawa mikono katika mazingira mbalimbali wakati wa corona. Huo utamaduni hatukuwa nao. Lakini tuelewe pia usafi wa mikono unasaidia pia kupunguza riski au uwezekano wa kupata magonjwa mengine yanayotokana na uchafu. Magonjwa mengine ya kuhara, kipindupindu, umeshika hapo ukaleta kwenye mdomo wako, ukaleta kwenye pua yako ya njia ya hewa, lakini pia hata maambukizi kwenye vituo vyetu vya afya ndani ya hospitali mengi yanaweza kupunguzwa kwa kunawa mikono kwa watumishi wa afya. Kwa hiyo wananchi wauendeleze huu utamaduni, wasiuache, kwa sababu sio kwamba unadhibiti corona tu, lakini pia unatupunguzia magonjwa mengine ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Kwa hiyo ni hilo la kwanza, wananchi ningewaomba sana kwamba waendelee kulishikia na huo utamaduni wa maisha yetu, kuosha mikono katika mazingira yetu.